Sio shetani. Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno litakalompata wapi, litakalofuata baadaye. Kwa watu wakati wa kufanikiwa kwako watu wanajisahau kabisa, unajisahau. Utadharau na wengine ambao hawana, utafikia hawana Mungu. Akipatwa na majanga wazee ametenda dhambi kama leo mvi yake Ayubu. Bwana asifiwe sana. Lakini ndio wakati wake kunywa kikombe, ndio wakati wa pito lake, huo ndio katoka mabaya, ndio siku yake ya mabaya. Lakini mwisho haya mabaya kuna mema yapo. Kwa kama kuna mabaya yapo, sasa tafakari, amini Mungu, kuna mema yanakuja. Na kama upo kwenye mema sasa hivi, furahia, jipange kwamba kuna wakati wa kulia unakuja, kwa sababu Mungu ameifanya hii moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asitafakari na kufikia atakayompata baadaye. Utapitia matatizo, Mungu akiruhusu mema kwako, utasahau taabu ulizozipitia miaka 5. Yaani kuna namna ambayo mwanadamu Mungu ameumbiwa kusahau. Yaani kameumbia kusahau. Jamani, amen. Yaani yale matatizo, changamoto ulizozipitia, ikija furaha na mema, unasahau kabisa. Kwa hivyo kuna kipindi cha taabu na dhiki nilifanyaje? Nilipitia.